Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo natembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, hakikisha umetani on your notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Taarifa rasmi za kocha Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports Club, kuondoka katika klabu ya soka ya Simba zimekuwa wazi hivi sasa. Jana ameweza kufanya exclusive interview na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, akimuuliza swala lake la kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Ni kweli amethibitisha kuondoka katika klabu ya soka ya Simba kwenda kusoma kupata leseni A ya CAF ili kuongeza uwezo wake wa ufundi katika ufundishaji wa vilabu vyovyote vile ambapo atakuwa amechukuliwa kwenda kufundisha. Vile vile ameweza kufunguka kuthibitisha kusikitishwa na maneno ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wanataka aondoke katika klabu ya soka ya Simba. Ameweza kuweka wazi kuwa ana mapenzi ya dhati na klabu ya soka ya Simba, ndio maana wakati anapitia kipindi kigumu na maneno ya mashabiki aliendelea kuvumilia. Vile vile viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kumpa ruhusa hiyo ya yeye kuondoka katika klabu ya soka ya Simba kwenda kusoma kuongeza elimu. Pia kuna wengi walikuwa wanamlalamikia Matola kaongeze elimu, Matola kaongeze elimu, lakini hivi sasa ameweza kuipata nafasi hiyo ya kwenda kuongeza elimu kutoka leseni B mpaka kwenda kupata leseni A ya CAF. Pia anakwambia ilichukua muda sana kutoka leseni C mpaka kuja leseni B, lakini hivi sasa ameweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kuongeza elimu kutoka leseni B mpaka leseni A ya CAF na kutengeneza hadhi ya elimu yake ya ukocha kwa kupata leseni hiyo. Pia ameweza kuzungumzia kwamba yeye bado ni mwajiriwa wa klabu ya soka ya Simba. Hata hii nafasi ya kwenda kusoma, uongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa nafasi hiyo na kumpa ruhusa hiyo ya yeye kwenda kusoma kuweza kuongeza elimu kwa ajili ya faida ya klabu yao ya Simba. Matola ameweza kufunguka mengi sana kuhusu swala la yeye kukaa katika benchi la ufundi ikiwa klabu ya soka ya Simba ina makocha karibia watano ambao wanakaa kwenye benchi lile. Ameweza kueleza ugumu ambao anakutana nao katika benchi la ufundi, lakini anakwambia mapenzi yake ya dhati na uzoefu alionao kwa muda mrefu na benchi la ufundi la Simba linamfanya kuendelea kuwa imara zaidi na kuendelea kuaminiwa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba kukaa katika benchi la ufundi lile, na pia ndio wao wameweza kutoa ruhusa ya yeye kwenda kusoma kuongeza elimu ya leseni ya CAF, leseni A kutoka leseni B mpaka leseni A. Matola anaenda kusoma akiwa bado ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Hiyo ikumbukwe kwa kila ambaye anajua Matola anaondoka katika klabu ya soka ya Simba, lakini anapoenda kuongeza elimu yake ni kwa ajili ya faida ya klabu ya soka ya Simba na kwa faida ya benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.